Mtazamaji wa makala yetu ya Nitetee Sauti ya Mnyonge inayokujia moja kwa moja kutoka Mwanza. Tunamshukuru Mungu, tunaendelea vizuri na tunaendelea kusukuma gurudumu la maisha kama ambavyo Mungu anatujalia. Siku ya leo tuna furaha kwa sababu tuliongea na binti Joyce kama majuma mawili yamepita, na tukawa tunamtafutia hela pamoja na wheelchair, gurudumu la miguu mitatu, ili aweze kumlea mwanaye. Kwa hiyo tunashukuru Mungu tumepata wheelchair kutoka The Desk and Chair Foundation ambao waliona clip za Joyce pamoja na mwanaye na wakasema sasa na sisi tusaidie pale ambapo tunaweza. Lakini pia tunashukuru Mungu kutoka kwa wadau na familia ya Nitetee Foundation tumepata kiasi cha shilingi 300,000 ambazo tutakwenda kumkabidhi Joyce ili aweze kwenda kufanya biashara ndogo ndogo akiwa anaendelea kumlea mtoto wake. Kipekee kabisa napenda niwashukuru wote wote mnaoguswa na kazi ambazo tunazifanya, hasa ambao wako nje, mmekuwa mkiguswa, mnatupigia simu, mnawasiliana na sisi, mnataka kujua maendeleo ya mgonjwa fulani ambaye yawezekana wengine hawamkumbuki, lakini kuna watu ambao wanakumbuka wagonjwa ambao wamepita kwetu. Lakini pia ninawashukuru wale wote wenye shule ambazo zinasaidia watoto wetu, nikianza na Faith Junior ambao wanawasomesha watoto wetu kwenye shule zao, lakini pia Casa Charity ambao pia wanasomesha watoto wetu, Eden Primary School ambayo shule iko Nyakato, kina Shemsa wako pale, lakini Mesa Primary School ambayo iko Buhongwa na kule kuna Magufuli na watoto wetu wengine. Lakini pia ninawashukuru wale wote ambao mmemsaidia Jovina, na nikushukuru sana dada Geo kutoka kule Marekani. Umekuwa mara kwa mara ukiwa unamfuatilia Jovina na kutaka kujua anaendeleaje. Lakini pia tunawashukuru The Desk and Chair Foundation kwa sababu wamekuwa bega kwa bega na taasisi ya Nitetee Foundation haswa kwa kutupatia wheelchair ambazo zinasaidia wagonjwa wetu, kutupatia magongo, miguu ya bandia. Ukweli tunasema Mungu awabariki sana. Na leo tumepata wheelchair ya Musa, lakini pia tumepata wheelchair ya Jovina, lakini pia ni juzi tulipata wheelchair ya Geoffrey ambaye alikuwa hajiwezi chochote na wheelchair yake ilikuwa ni tofauti na hizi wheelchair za watoto wengine. Ukweli tumemweka mtoto kwenye wheelchair, mmeona kama hivyo anavyofurahi, amefurahia, ameona ni kitu ambacho cha tofauti kwake. Lakini pia kwa upande wangu nahisi mamake atakwenda kupumzika sasa, kwa sababu amekuwa ni mtoto wa kubeba mgongoni na kulaza chini, kubeba mgongoni na kulaza chini. Niko na mama yake. Joyce, hongera kwa kumlea mwanao, na tumejaribu kuomba, tumepata kiasi hiki cha hizi pesa pamoja na wheelchair ambayo itakusaidia. So umeona mtoto alivyoketi pale alivyofurahi. Kwa hiyo unaona kama inaweza kukusaidia nini?
Kiukweli nina kila sababu ya kumshukuru kila mmoja aliyeshiriki kuweza kunichangia, hata waliotoa wheelchair nawashukuru sana, kwa sababu itaenda kunisaidia hata kupumzika kumbeba mtoto, kwa sababu muda wote nilikuwa nabeba nalaza kitandani, lakini sasa hivi nitamweka kwenye wheelchair, nitafanya kazi zangu kama ni biashara nitafanya, mwanangu akuwa amekaa kwenye wheelchair. Kiukweli wamenisaidia sana sana sana, nawashukuru sana.
Na hebu nikuulize, baba yake ameshaonekana tangu umetoka hapa kwetu?
Hapana.
Na sasa umepata hiki kiasi cha hizi fedha, ni sio fedha nyingi na wala sio fedha ndogo, utazifanyia nini?
Ukweli itanisaidia kwa upande wa biashara, kwa sababu sasa naweza hata kufanya biashara nikiwa na mwanangu, sitaweza tena kwenda site.
Hautobeba tena cement ukiwa na mtoto, sio?
Hapana.
Okay, basi hela ndio hii hapa. Mungu akubariki, akusimamie, lakini pia ukaendelee kupigana kwa ajili ya mtoto wako. Ulisema una mtoto mwingine Joyce?
Hapana.
Una mtoto huyu peke yake?
Mmoja tu.
Okay. Na uliniambia kuwa anaanguka degedege au ana kifafa?
Ni kama degedege fulani, sio kifafa, ni degedege.
Lakini mara nyingi ikimpata unakuwa uko naye karibu. Asante sana mtazamaji wetu, asante sana unayetufuatilia. Asanteni wote ambao mmekuwa bega kwa bega na sisi. Tunasema Mungu awabariki. Nitakuacha kidogo na shuhuda kutoka kwa watumiaji wa bidhaa zetu. Kwa kweli tuna shuhuda nyingi sana, hasa watu ambao wana shida ya vidonda vya tumbo. Mtu alikuwa hali pilipili anakula, hali maharage anakula, hali ndizi anakula. Kwa hiyo bidhaa zetu zinasaidia kwa kiasi kikubwa sana Kwenye swala zima la vidonda vya tumbo. Lakini pia kutoka kule Ubelgiji tumepata simu, kuna dada Glory anasema yeye amepata baby girl na ana miaka 44 na alikuwa ameshakata tamaa kabisa. Kwa hiyo tunashukuru, shuhuda ni nyingi. Hebu sikiliza hizo alafu tutakutana tena kwenye mengi ambayo yanakuja mezani kwetu hapa Nitetee Foundation. Mimi ni wako Dr. Flora Lauwo nikiwa nyuma ya kamera na kijana Sebastian Junior.
Halo, habari za saizi. Kabla sijaanza kutumia dawa zenu, nilikuwa na matatizo ya figo, nikawa nimepima, nikaambiwa figo zangu zimeathirika kwa 128%. Nikawa natakiwa nianze kutumia dawa hizo za hospitali. Lakini kwa kuwa nilikuwa natumia dawa nyingine za mifupa, sijui za kolesto, basi ikabidi nipumzike kwanza kutumia dawa za hospitali, nitafute dawa nyingine mbadala. Nikawa sikuchukua dawa yoyote hospitali ya figo. Basi baada ya kutafuta hapa na pale, ndo nikasikia kwamba kwa Flora wanatoa dawa zinazosaidia figo, chembechembe za kensa na vinginevyo hivyo. Basi nimetafuta namna ya kupata mawasiliano na hawa, ndo nikaanza kutumia chai yao na ile kuna dawa fulani inaitwa Semcell, nikawa nimeitumia hiyo, nikachanganya na hiyo chai yao Miracle Chai. Kwa kweli baada ya kutumia zile dawa kwa muda wa wiki 2, nilirudi tena hospitali kwenda kupima figo. Nilivyoenda kupima figo, nikakuta figo zangu zimerudi katika hali ya kawaida, hazina matatizo yoyote, zimerudi katika uhalisia wa figo ambaye haina shida yoyote. Kwa hiyo ile shida ya figo ikawa imenitoka. Nashukuru sana dawa za Flora, kwa kweli zimenisaidia. Asante sana.
Habarini wapendwa, kwa majina naitwa Gloria, napatikana Marekani katika jimbo linaloitwa Iowa, siri ya Coralville. Najishughulisha na kuuza bidhaa za asili kutoka kwa Mami Dr. Flora Lauwo. Bidhaa hizo zinatibu maradhi sugu mbalimbali. Tafadhali, ukiwa na uhitaji wa dawa hizo za asili, kama unaishi Marekani popote pale au Canada, utazipata kutoka kwangu. Nitafute kwa nambari za simu hizi hapa: 319-383-6116 na 319-621-1955. Ingia WhatsApp utanipata kiurahisi. Ukinikosa kwa simu basi unitumie ujumbe. Dawa nilizonazo ni kama zifuatazo: chai green, Miracle chai, Miracle uji, Miracle dagaa, mafuta ya mlonge ya kunywa na kupaka na mengineyo mengi tu. Shukrani sana, karibu sana.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia mitishamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.